Katika watu ambao wamepambana sana na jopo kubwa la machawa ni Dotto Magari. Yeye ni one man army, anapiga huku na huku, anaweza akapiga kule akapiga huku, lakini mwisho wa siku kinachomfanya abaki kuwa yeye ni kwa sababu ameamua kuchagua kuwa yeye. Dotto Magari ni miongoni mwa watu ambao naweza nikasema miongoni mwa machawa ambao hawataki kushauriwa, hawataki kuambiwa lolote isipokuwa anasimama katika msimamo ambao yeye anaamini amesimama nao. Sasa akizungumza na waandishi wa habari amegusishwa kwa sababu yeye ni mtu ambaye biashara kubwa inayomfanya awepo mjini ama awe na nguvu ya kufanya kile anachokifanya ni biashara ya magari. Sasa moja kati ya kitu kikubwa ambacho anakifahamu vizuri zaidi ni magari. Huyu ni dalali wa magari mkubwa kabisa ambaye anafahamu ama anafahamika kwa uwezo wake na nguvu ya ushawishi aliyokuwa nayo katika mitandao ya kijamii na namna ambavyo amekuwa akiishi na baadhi ya matajiri. Sasa aliulizwa kuhusu gari kama ambavyo watu wengi wanasema Billnass huwa anakodisha magari, asilimia kubwa ya magari ambayo huwa anayaposti si ya kwake, ni magari ambayo huwa anayakodi kwa anafanya show off na stuff kama hizo na bla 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 nyingi sana. Billnass alionyesha wazi kabisa kwamba maneno hayo anayasikia na wala hayamsumbui kwa sababu aliweka posti ambayo inamuonyesha akisema anamuomba sana Mwenyezi Mungu mwaka unaokuja huu ama mwaka huu mwingine amjalie nafasi ama nyakati za kukopa magari, I mean kuazima watu wa kumwamini kumwazima magari zaidi, kwa sababu ni mwaka ambao anatamani kuwa nayo magari mengi zaidi. Sasa Dotto Magari aliulizwa juu ya ukaribu huo, na tunafahamu ni alisemea mwenyewe ni mdogo wake ambaye kwa namna moja ama nyingine amemkuza, lakini si kumkuza tu, amesema amekulia Kinondoni katika mikono yake mwenyewe Dotto Keto. Na haya ndio majibu ambayo aliyatoa Dotto Magari baada ya kuulizwa kuhusu Billnass kwamba ana magari ya kuazima, na watu wengi wamekuwa wakimzungumzia ama wakimsema Billnass kwamba ana magari ya kuazima, magari anayotumia si ya kwake. Huyu hapa Dotto Magari, msikie alichokijibu kuhusu swala hilo.
Ni unahisi watu wanahisi kwamba Billnass anazima magari.
Sawa, umeuliza swala zuri. Yule ni mdogo wangu na nimemlea mwenyewe, maisha yake yote nayajua. Yale magari yake, maneno ya mjini nadhani mnayajua. Hata mimi Dotto, una chochote, una hata gari la kutembelea nadhani, lakini mnajua yale ya kifahari napewa nauza, lakini na vigari vyangu viwili vitatu vidogodogo, nadhani wote mnavijua, lile la blue kama la delivered, vile vya ST, maisha yanaenda. Kwa hiyo yule anaongopa, anamuongopea nani? Magari ni yake jamani. Kama ameanza kutumia marenji na mke wake Nandi miaka hiyo, lile alishindwaje kulinunua? Hebu angalieni, it makes sense. Kama mnakumbuka wasanii wa kwanza kufungua maduka biashara, nadhani ni yule dogo. Ndio mtu wa kwanza kufungua duka la simu kwenye wasanii waimbaji. Sasa emergency, wazungu wakwambia emergency, sio emergency. Duka la simu lina hela ngapi? Ni hela nyingi kama muuza magari tu. Sababu simu moja milioni 5, milioni 4. Piga hesabu kwa siku akiuza simu 10, simu 7, anashindwa kununua gari. Kama wewe mtu hali ya chini kila siku unaweka 10,000 10,000 mpaka itimie milioni, na kuna mwingine anaweka 20,000, na kuna mwingine anaweka 30,000 kwa mwezi 900,000. Sasa kwa nini ushangae kusema Billnass ile gari lake? Ni gari lake. Wanaimba mara ngapi na mkewe? Wamepata ndoa yao bei gani wamepewa? Nadhani katika wasanii wote walioongoza kupewa hela nyingi kwenye harusi yao ni yule dogo. Hakuna mtu yote ajitokeze, hamna msanii. Mzima, watu wa benki wananisumbua sana. Simu yangu hiyo wewe weka nani rejection, rejected. Watu wa benki hao wananisumbua sana.
Weka flight mode bwana. Nimesema
Sio, unanielewa? Katika wasanii Dar es Salaam hii, mkoa wa Dar es Salaam, walooa ndoa zao na kupata hela nyingi na shughuli yao, wamekuja viongozi mbalimbali, wasanii wakubwa mbalimbali, matajiri wakubwa mbalimbali, kina Vunja Bei, kina Frank Noise, nani nani, wote wamekuja pale harusi ya Very Nice, na kila mtu kuonyesha power yake. Si nguvu, power. Maana nguvu kila mtu anazo, power. Emergency no then power. Power. Sawa, mimi natoa milioni, unatoa milioni 10, unatoa, sijui umenielewa. Kwa hiyo ilipendeza, mdogo wangu alipata mchango mwingi, kwa hiyo zile hela aliziweka benki, kwa hiyo zipogi tu zipo. Sawa.
sasa kwa nini wanamzushia kwamba anazima magari?
Hayo maneno na wakimzushia ndo wanazidi kumpeleka mjini.
Dotto.
Yes, wakimzushia ndo anazidi kumpeleka mjini. Hapa ni sehemu ambayo kiukweli Dotto Magari huwa hatakagi utani kidogo, na tunafahamu namna ambavyo Ukaribu wake na Billnass umekuwa ni mkubwa zaidi. Ni kipindi ambacho walizinguana kidogo kwenye namna ile ya uwasilishaji naweza nikasema, lakini pia namna ambavyo brand yake ilitumika na stuff kama hizo. Lakini kiuhalisia Dotto Magari ni mtu ambaye anaamini sana katika nguvu ya mtu na anaamini kwenye uwezo wa mtu na vitu ambavyo kiuhalisia kila mmoja anatakiwa amfahamu tu Dotto Magari kwamba ni mtu wa namna gani. Dotto ni mtu ambaye kiukweli akiamua kunyoosha ananyosha, na sometimes akiamua kukueleza uhalisia pia anakueleza uhalisia. Hapa kasimama juu ya watu ambao wanamzungumzia Billnass na Billnass akaenda nao yeye mwenyewe kwamba yes, huwa magari anaazima na anakodi na mambo kadha wa kadha, lakini mwisho wa siku Dotto Magari akasema hakuna haja ya kuficha wala hakuna haja ya kufeki kwa sababu yale magari ni ya kwao. Nadhani umemsikia vizuri, amejaribu kuchanganua. I say Dotto simwezi, na mpaka vyanzo vya mapato ambayo Billnass pamoja na mke wake wamekuwa navyo. Amesema walikuwa na harusi kubwa sana ambayo watu wengi walijitoa, na ni kweli kabisa watu wengi walijitoa kwenye harusi ya Billnass pamoja na Nandy, jambo ambalo ni jema na inaonyesha dhahiri ni kwa namna gani watu wanaishi vizuri na watu. Lakini haikuishia hapo tu, Dotto Magari kaenda mbali kwamba katika watu ambao yawezekana pia walipiga kihera cha kutosha kwenye harusi zao ni Billnass pamoja na Nandy, kwa sababu ilikuwa na viongozi tofauti tofauti na wale walionyesha na umwamba, wafanyabiashara tofauti tofauti ambao pia vile vile walionyesha na kiburi na nguvu ya fedha. So ni wazi kabisa yeye anaamini Billnass ana pesa hiyo na ni pesa ambayo ni ya kwake, hivyo hakuna haja ya kujadili sana juu ya magari. Ni vitu ambavyo vinawezekana na anaweza akavinunua muda wowote kwa sababu ni vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wake. Amesema pia ni miongoni mwa wasanii wa kwanza ama wa mwanzo kabisa kuanzisha ama kufungua biashara ya simu, ambayo yeye anaamini biashara ya simu ni karibia ni sawa tu na mtu ambaye anafanya biashara ya magari, kwa sababu simu moja kama alivyosema milioni kadhaa za pesa, milioni 5, 4, na mtu akikusanya kauza simu zake 10, faida inakuwa ya kiasi gani? So ni wazi kabisa na ni dhahiri kwamba kwa namna moja ama nyingine Billnass anastahili kuwa na hiki alichonacho na anastahili kumiliki kile anachokimiliki. Hayo ni maoni ya Dotto Magari ambaye sometimes yes, sometimes no. Dakika 0 mbele tayari ameshafanya maamuzi mengine, dakika 0 mbele tayari amebadilika, amekuwa ni mtu mwingine. By the way, shout out to Billnass. Magetoni inaendelea kufanya vizuri kabisa, na Magetoni ni miongoni mwa vitu ambavyo, I mean, miongoni mwa projects ambazo zimemtambulisha vizuri sana yeye mwenyewe Billnass personally. Magetoni ni miongoni mwa projects ambazo zimeendelea kumpa heshima zaidi Billnass ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. So ni wazi kabisa kwa namna yoyote ile tunatakiwa tu kufurahia muziki mzuri, lakini pia kumuunga mkono katika biashara yake ambayo akiwa yeye anaifanya pamoja na mke wake. Huku kuna simu, mke wake yupo kwenye urembo, na wote biashara zinaenda vema kama ambavyo Mwenyezi Mungu anawajalia. Hii ni Hatua TV. Huyo alikuwa ni Dotto akimtetea Billnass, na wewe una nafasi ya kutupa maoni yako na unaweza kuzungumzia jambo lolote ambalo kwa namna yoyote ile unadhani ama unaamini linaweza likawa na mchango chanya katika karia yetu, I mean katika tasnia yetu. Hatua TV with you everywhere.